Of course kuna maisha ukichagua kufanya kitu chochote inabidi uchague wewe kile ambacho unakipenda kila siku ili ukifanye vizuri vile ambavyo unatakiwa kufanya na uwe wa kwanza kuna mchongo ambao unafanya. Karibu sana kuna Sprite Bball Kings TV show, and you know this is your boy King Sure, Mr. SMC, the Soul Control himself, mkali ambaye sasa hivi nakupa nafasi ya kuelezea vile vyote ambavyo vili happen kuna Sprite Bball Kings kwa mwaka 2017 2018. Lakini nafasi ni yako wewe kudondoka kupitia kurasa yetu ya Facebook ambayo ni www.facebook.com/tv.tv, then dondosha comment yako pale ili michongo yote iweze kuwa sawa. Lakini pia unaweza kudondoka kupitia website yetu ambayo ni www.eatv.tv, then ukaona kile ambacho kili happen kwenye Sprite Bball Kings kwa mwaka 2017 2018. Leo kuna show, of course tunao wachezaji kutoka timu tofauti tofauti ambazo zilishiriki mashindano ya Sprite Bball Kings kwa mwaka 2017 2018. Tunaye David Godfrey kutoka St Joseph, lakini tunaye Kelvin Walsh kutoka The Fighter, lakini pia Sheta kutoka Flying Dribblers. So hao wote wanazungumza kuhusiana na mifumo ambayo ilionekana ni tofauti kidogo, yani ile ambayo wao wameizoea kucheza. Tunajua vizuri kuna basketball unaweza kukaba zone au ikawa man to man. So kuna mashindano ya Sprite Bball Kings ilikuwa kila timu ambayo inacheza ni sheria ilikuwa ukabaji ni man to man. So wanavyo vizuri ambavyo wanazungumza kuhusiana na man to man, yani ile sheria ambayo iliwekwa kwa ajili ya wao kukaba. Lakini sheria nyingine ambayo iliwekwa ilikuwa ni kwamba lazima ukiwa na mpira ukae nao tu sekunde 24. Lakini baada ya hapo inabidi mpira huo umegusa limu. So hapa anazungumza kuhusiana na sheria ambazo zilikuwa kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings.
Kwenye upande wa Sprite Bball Kings, kukiwa na 24 second inakuwa rahisi sana kwa mtu kama mimi kucheza kwenye game kwa sababu inaniruhusu kufanya maamuzi kwa haraka, na pia kama ni kutoa pass na kama ni kuattack kwenda kwenye basketball inakuwa ni rahisi zaidi ikiwa na 24, kwa sababu mara nyingi ile ni kwamba mtu anakabwa, kila mtu anakaba mtu wake. Kwa hiyo kuna urahisi kama mtu wako anakukaba akikaa vibaya ni rahisi sana kumtoka. Lakini kwa upande wa RBA zone defense inaruhusiwa, ambayo kidogo kwa style ya uchezaji wangu na style ya wachezaji wengi wa timu inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo inakulimit sana kwenye game na inakufanya ufikirie sana kwenye option ambazo inabidi uzitumie kwenye basketball. Sana sana either uwe shooter mzuri ama kama ukidrive uwe mtu wa kudish kwa watu wa nje waweze kufunga. System ya 24 kwa upande wa RBA au Sprite Bball Kings ni kitu kizuri sana. Inasaidia sana kuwajenga wachezaji kwa upande wa skills na uwezo, na inafungua ubongo wa mchezaji ili yani aweze kujua vitu vingine ambavyo anaweza kufanya kwenye basketball apart from kama kwa sababu mara nyingi ukiwa kuna hamna 24 option inakuwa limited. Yani mtu anajua kwamba natakiwa ni drive tu au nifanye kitu fulani to the basket, lakini kukiwa kuna 24 seconds inampa mchezaji akili ya kufikiria yeye mwenyewe na pia kusaidia pia mchezaji aweze kucheza na timu yake ndani ya limited time ili ajue wanafungaje na wanafanyaje ili kupata ushindi kwenye mechi hiyo. Mimi defense ambayo naipenda sana ni man to man, kwa sababu ninajiamini na speed na na uwezo wa kumtoka mtu wangu na mkaba. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa nakutana na zone inakuwa inanipa changamoto kidogo, kwa sababu jinsi nimezoea kwamba lazima niwe na drive kwenda kwenye basket, kidogo watu wanakuwa ni wengi ndani ya key, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana na huwa ina limit sana mimi kufunga kwenye point zangu. Zone ikitolewa kwenye RBA I'm guaranteed naenda hata 50, kwa sababu kwa aina ya uchezaji naopenda kuutumia sana ni one on one. Mimi napenda sana kucheza one on one kwa sababu najiamini napokuwa one on one na mtu ni ngumu sana mtu kunikaba. Kwa hiyo na uhakika ikitolewa hata zone kwenye RBA itakuwa na urahisi sana kwangu mimi kufunga pointi nyingi 40, 45 mpaka 50.
Kwa jina naitwa Kelvin Walsh, nacheza timu ya Magnets kwenye ligi ya RBA na timu ya Sprite Bball Kings nacheza timu inaitwa The Fighter. Ukicheza kwenye 24 second shot clock inakuwa timu lazima i attempt ndani ya sekunde 24, which inakuwa rahisi pia kwa timu ambayo inacheza defense wapate mpira kiurahisi, either through wanacheza defense au wana box out kupata mpira, kwa sababu wakiattempt mtu kwa haraka kuna possibility ya mtu kukosa au kupata, lakini possibility kubwa sana ni kukosa. Disadvantage kubwa sana unakuta labda timu yako iko chini kwa point 2 au 3, timu pinzani inaamua kuzungusha mpira, yani kupoteza muda, anaweza kuzungusha mpira dakika 2, dakika 3, sababu hamna 24.
Kwa hiyo hiyo ni disadvantage moja kubwa sana. Situation ambayo iko tough kwenye 24, inabidi wachezaji kama wachezaji muattempt ndani ya 24, otherwise inakuwa violation, mpira inaenda kwa wapinzani. Na ambapo kuna 24 inabidi hasa timu ya attempt ndani ya 24 ambayo lazima wafunge kwa haraka, wasipoteze muda, washindwa kupoteza muda. Mi naona ukiweka 24 inalazimika kwamba timu icheze defense cha kwanza na watie timu ingine kwenye pressure ili na wao wafanye vitu ambavyo wanajua wafunge basket ndani ya 24 seconds. Na usipoweka hiyo inakuwa yani mtu anaona bora apoteze muda kuliko kwa attempt haraka ili afunge ile basket. Bora man to man kwa sababu mtu anaonesha kitu ambacho anacho, skills zake anazionyesha, na yule mtu ambaye anacheza defense inabidi aoneshe naye kiwango chake ambacho anacho cha kucheza defense, kuliko ambaye mtu atacheza zone inakuwa watu wanakaa tu ndani ya key, yani hamna movement yoyote, mtu anaona bora abaki mle ndani wasi attempt kwa nje, ambayo pia inaleta entertainment. Yani ukicheza man to man inaleta more entertainment kuliko watu wanaocheza zone. I don't think hiyo ni sababu, ilikuwa sisi tu hatukujipanga, tujue itakuwa rahisi kama mara ya kwanza kuenda pale tu kucheza, sababu hata muda unaopewa pale dakika 10 running time inakuwa haitoshi, inabidi ufunge haraka ili upate nafasi ya kuingia kwenye next round, sababu ukifunga points chache inakuwa ngumu sana kupata nafasi.
Kwa majina naitwa Shenta Albert. Kwenye Bball Kings nilicheza timu ya Flying Dribblers. Saizi kwenye ligi ya RBA bado sijasajili, sina timu. Game ambayo inachezwa na 24 seconds obvious inakuwa iko very fast. Very fast in a way ya kwamba players wanaweza kuattack haraka. You can see baskets pia huwa zinakuwa ni nyingi zaidi kwa sababu mtu unakosa ile nafasi ya kusema unaweza ukastay na ball for 5 to 6 minutes. Lakini pia game ya 24 seconds inafanya timu formation yake obvious inakuwa iko more attacking kuliko kuwa more on what? On defending. Lakini pia ina allow transition ya ball. You can see the transition ya ball. Pia mashabiki kidogo wanakuwa wako very entertaining kwa sababu we more on what? On attacking. Tukiwa tunacheza bila 24 seconds as we used to play bila 24 seconds, you can see ni kwamba timu inaweza kawa inapata advantage ya kupoteza muda kama wanakuwa wameongoza score. If you have good guards, you can see wanaweza waka dribble the ball everywhere in the court. Unafanya defense lakini it can't help. So game huwa haiwi iko more attacking. Otherwise you can be more defending, scores zinakuwa pia ziko chache. Kwenye swala la man to man naona kuna kitu kimoja. Tusipocheza man to man, you can see ni kwamba timu inakuwa the key always inakuwa iko very open, kwa sababu coach obvious atasema tucheze kila mtu ashike mtu wake. Key inakuwa iko very open, so it's one to one situation. A guard with good ability ya kuweza kuingia ndani, obvious tutamuona anakuwa anafanya vitu vingi zaidi. Tukicheza without zone inamaanisha the team obvious inakuwa iko more defensive. There is no ways za kusema someone can penetrate akaenda akascore basket. So mostly tunaona players they shoot the ball. Lakini tukiwa tunacheza without man to man, game inakuwa ngumu sana kuingia ndani. Lakini bila man to man you can see watu wanaingia ndani, there is penetration, transition ball it allows. Hakuna sana sana kwenye swala la kupanga game. So game inakuwa sana sana mikononi mwa wale watu ambao wanaweza kuingia ndani wakacut, and if you decide to shoot you can shoot as long as unaweza kumbeat opponent wako. Mimi kama mchezaji, situation ambayo napenda ni pale ninapokabwa man to man, mtu mmoja, then timu inani allow mimi kuweza kucheza. Kama pale ninapoambia watu jamani, nendeni kwenye line. So it gives me and it gives me freedom ya kufanya kitu chochote ambacho najisikia kufanya. Umeelewa? Naweza nikamdondosha mtu nikaingia ndani, naweza nikafika nikastop nikashoot. So mimi ndo situation ambayo na enjoy zaidi kuliko situation nyingine zote zile.
Sasa hivi wana kibao wananiambia wanaendelea kuenjoy kwa kunywa Sprite kwa sababu wameshagundua kwamba kinywaji pekee baridi ambacho kinaweza kuwafanya koo zao zikawa fresh of course ni Sprite. Lakini pia asante kwa wale ambao mnadondosha maoni yenu kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv, and this is your boy King Shua Mr SMC. So leo of course umeona wachezaji wa timu tofauti tatu ambazo zilishiriki kuna mashindano ya Sprite Bball Kings. Umesikia vile ambavyo wanavizungumza, lakini hapa wanatuambia vikwazo ambavyo walikutana navyo mwaka 2018 mpaka kuto kupelekea timu zao kuwa washindi kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings. Lakini pia wanasema kwa mwaka 2019 wanajiandaa kinoma noma kuhakikisha kwamba wanachukua taji la Sprite Bball Kings. So vipi wamejiandaa, lakini vipi vikwazo ambavyo walikutana navyo kwa mwaka 2018?
At least makosa tumeyaona kipindi kilichopita kile, japo msimu uliopita tulihisi kama tumeyapunguza kidogo yale makosa, lakini pia tumeyafanya yale yale. Kwa nadhani kitu kizuri this time nadhani itakuwa ni selection ya players, lakini pia kuhakikisha tunajiandaa vizuri mazoezi kabla ya kufika kipindi cha Bball Kings. So tutajiandaa vizuri, after then selection ya players at least nowadays now time itakuwa iko nzuri zaidi tofauti na kipindi kilichopita.
Timu yetu ya The Fighter tumejiandaa kwa mazoezi, tunafanya mazoezi kila siku na tushapanga timu mapema sana kuliko mwaka jana ambayo tulichelewa kupanga timu. Sasa hivi timu yetu iko vizuri, tunafanya mazoezi pamoja. Kwa hiyo this year yani tunahakikisha hata finali tunafika.
Sisi kutoka kwenye round ya mtoano kwenye Bball Kings 2018 tulizidiwa tu experience. Kwa kama timu yetu ilikuwa ni changa, ni mara ya pili inashiriki kwenye ligi, wachezaji wengi hawajawahi kucheza kwenye competition level ya style ya wachezaji wengi. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni changamoto kwa wachezaji wengi. Ndio maana kidogo ilitupa shida sana kucope na yale mashindano. Kikubwa tulichopanga kukiongeza ni mazoezi zaidi, na nimejaribu kuwaweka wachezaji wangu kwenye exposure ya mechi nyingi za nje, yani wasizoee kucheza kama wenyewe kama wenyewe, wacheze na watu mbalimbali. Kwa mfano kama ni D-League ama baadhi ya wachezaji ambao wacheze RBA ili wapate ile experience, wajue kwamba mashindano ya basketball yanaendaje, kucheza na watu wa level fulani ambayo kidogo wanakuwa wamewako develop sana kwenye basketball Tanzania. Kwa upande wa timu yetu ya St Joseph kwa ajili ya mashindano ya Sprite Bball Kings, mwaka huu tumejipanga kiupya. Yaani watu wategemee kuona sura mpya za wachezaji wengine wapya. Tutajaribu pia kuleta wachezaji wengine wazuri kutoka mikoani ili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye timu, kwa sababu tumeona timu nyingi zinakuwa zina wachezaji wazuri wanawachukua mkoani, na sisi tunataka tufanye hivyo hivyo ili sasa hivi tusiishie tu kwenye robo finali, sasa hivi tufike mpaka finali na hatimaye tuweze kuchukua ushindi kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings.
Ukizungumzia mashindano ambayo yana hamasa kubwa kwa wachezaji, lakini pia makocha, lakini pia watu ambao wanatazama mashindano, of course Sprite Bball Kings huwezi ukaacha kuitaja, and you know kwamba Sprite Bball Kings TV show ndo sasa hivi ipo hewani. Yes, naendelea kukumbusha tu kwamba mashindano ya Sprite Bball Kings yalitokana na Sprite, EATV, EA Radio, and of course sasa hivi tunaangalia vile ambavyo vilitokea kwenye Sprite Bball Kings kwa mwaka 2018, lakini pia kupiga story na watu au wachezaji ambao walicheza mashindano ya Sprite Bball Kings. Nimekwambia before kwamba mashindano ya Sprite Bball Kings ndio mashindano pekee ambayo yalijaza kinoma noma pale ambapo yalikuwa yanafanyika uwanjani. Sasa wachezaji kutoka timu tatu tofauti wanatuambia vile ambavyo wakiona wachezaji hamasa ambayo wanakuwa nayo kwenye mchezo, lakini wanasema kwamba kuna mashindano yao mengine ambayo yameshawahi kutokea kulikuwa hamna crowd kama ambayo ilikuwepo kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings. So nini ambacho walikuwa wanakienjoy pale ambapo watazamaji walikuwa wanapiga kelele sana kuhusiana na vile ambavyo wenyewe walikuwa wanacheza uwanjani? Yes.
Mashabiki kwenye mchezo wote wa kikapu, iwe RBA iwe ni Sprite Bball Kings, ni kitu cha muhimu sana kwa ajili ya kuboost morale ya mchezaji. Kwa sababu unapokuwa umechoka, shabiki anapokupa moyo kwamba unaweza ukaendelea kucheza, unaendelea kupambana, ile inakuwa inamjengea mchezaji confident. Ikiwa kama mimi mwenyewe najijengea confident kubwa sana kuamini kwamba naweza nikacheza na nikafanya zaidi ya uwezo ambao ninakuwa nimejaliwa. Na naweza baada ya kufanya 100% naweza nikaenda hata 200% kwa nguvu ya mashabiki. Mashabiki tunawaahidi kama kawaida, yani kama tulileta magari mawili, Season inayofuata ya Sprite Bball Kings ikiwepo, tutaleta gari hata 4 au 5 za mashabiki, kwa sababu wengi washaona game yetu, wanajua tunaweza tukafanya maajabu. Kwa hiyo tunaahidi kuleta mashabiki wengi zaidi kuliko tulileta mwaka jana.
Kuna utofauti mkubwa kuwepo na mashabiki, sababu inakuwa unajua unafanya kitu na unashangiliwa na watu, lazima washangilie. Sababu kwenye basket ukifanya kitu kizuri watu wote wanapenda na lazima watashangilia. Na wasipokuwepo mashabiki na kwa ngumu hata morale yenyewe ya timu, yani mnacheza mnajua kabisa hamna mtu wa kushangilia, yani basket yenyewe inaboa yani.
Kucheza kwenye empty stadium unaweza ukaona uko very free. Very free in a way ya kwamba unaweza ukaona unahisi kama uko mazoezini. Lakini in the other side effect yake ni kwamba hakuna ile amsha amsha, ile motisha ya kwamba if I score basket kuna watu ambao wananiangalia, wanafurahi kwa kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo hakuna ile feedback ya wale watu ambao wanaangalia. Lakini nikicheza kwenye stadium ambayo ina mashabiki, you can see watu wale wanakupa motivation ya keep on doing something, kile kitu kizuri ambacho ulikuwa unakifanya ndani ya uwanja. So obvious mimi napenda kucheza kwenye mashabiki wengi, sio mashabiki wachache.
Of course, kama unajiuliza kwamba hujawahi kuona mashindano ambayo yalitokea kwa mwaka 2017 kwenye Sprite Bball Kings au 2018, sehemu ni moja tu ambayo unaweza kukuta mashindano yote na kile ambacho kilihappen kwenye Sprite Bball Kings ni kupitia website yetu ambayo ni www.eatv.tv/bball. So pale utachagua ni mechi gani ambayo unaamua kuitazama, au unaweza ukatazama kuanzia pale ambapo tulianzia ni 2017, 2018. So kila mwaka inavyokuwa kuna mashindano ya Sprite Bball Kings, yani mwaka unavyobadilika. Mfano 2017 ulivyoisha, kuna timu ambazo zilishindwa zikasema kabisa zimepania kinoma noma kwa mwaka 2018 kutisha, lakini 2018 ilipofika zile ambazo zilipata nafasi na ahueni kidogo pia zimesema kwa mwaka 2019 yapo yale mazuri ambayo watayafanya. Sasa hivi nataka tujue mtazamo, of course, wachezaji kutoka timu tatu tofauti watuambie vile ambavyo wanavyo wenyewe, nini ambacho wanakiona kwao, au sio, lakini mawazo yao kuhusiana na mashindano ya Sprite Bball Kings, kitu gani ambacho wanaweza kukizungumza. Hii si 2019, najua wamepania kinoma noma kupata mtonyo ambao utawekwa mezani kwa mwaka huu.
Kwa upande wangu mimi napenda tu kuwashauri East Africa na Sprite waongeze zawadi na motisha kwa wachezaji. Tuliona kwamba last year kulikuwa labda mchezaji anaweza akaperform vizuri kwenye wiki, lakini mwisho wa siku anaishia tu kwenye matangazo kwamba ni player of the week, sijui nini. Yani hana motisha kwamba next time anaweza akafanya kitu fulani cha kuboost morale yake. Yani mtu anakuta anaumia, anacheza kwa nguvu sana, anajitahidi, lakini motisha inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kikubwa tu waongeze motisha kwa wachezaji. Kwa mfano kama wanaweza kujitahidi watoe pia zawadi kwa mtu anayeperform kwa wiki, itakuwa ni vizuri sana kwa ajili ya kufanya kuweka challenge kidogo, changamoto kwa watu, ili mtu ajue kwa wiki hii kuna zawadi fulani ipo, kwa hiyo inabidi nipambane. Kwa hiyo hiyo itasaidia pia kuleta pia exposure kwa haya mashindano ya Sprite Bball Kings.
Wangeanza ku reach out mikoani, ingekuwa kidogo ingeleta competition zaidi, ili timu nazo za mkoani zidevelop, zijue kwamba okay, kwa shindano linakuja tujiandae, ili timu ziwe nyingi na game endelee ku grow na kuwa entertaining kwenye ligi ya Dar es Salaam yote yani.
Mi kitu kikubwa bana, imekuwa inspiration kubwa sana Sprite ilivyokuja ndani ya miaka miwili. You can see amsha amsha na nini. Mi kitu ambacho nakitarajia saizi, natarajia yani ule moto uongezeke kama mara 10 hivi. Lakini pia kwenye upande wa zawadi ile washindi wa pili nao naomba zawadi nao kidogo iwe juu kidogo. Kwa naomba amsha amsha ziwe nyingi, afu pia upande wa zawadi nao tuongeze zawadi kwa washindi wa pili wale.
Baraka Sadiki, yani jamaa akabiki, tuseme in short akabiki, ana shoot, ana drive ndani, ana roho kubwa na height yake pia ni ndogo, lakini ana roho moja kubwa sana. Ndio mchezaji wa kwanza ambaye namkubali. Mchezaji wa pili naweza nikisema ni Peter Corneli. Ni mchezaji mmoja anapiga block, ana jumper za ndani. Yani skills zake nimezipenda sana. I wish na mimi ningekuwa naweza kucheza kama yeye, sababu defense anacheza, offense pia anacheza.
Anachukua rebound, ana assist, yani ni all round player ambaye ni mzuri. NBA mchezaji wa kwanza ambaye namkubali na namuongelea sana tangia ameingia NBA ni Donovan Mitchell, anachezea Utah Jazz. Na mchezaji wa pili ambaye namkubali ni Stephen Curry, anacheza Golden State Warriors.
Kwa mashindano ya Sprite Bball Kings, wachezaji wangu wawili nao wakubali ni wa kwanza ni Baraka Sadiki wa JKT, na mchezaji wangu wa pili naye mkubali ni Ali Buluba ambaye nilikuwa nacheza naye timu ya St Joseph. Na yeye ni mtu mzuri sana ambaye nilikuwa namkubali na pia ni mentor wangu, ananifundisha sana vitu vingi sana. Upande wa NBA mimi nayemkubali bwana ni LeBron James yani. King mwenyewe ndo mimi huwaga namkubali miaka enda rudi.
Obvious, wa kwanza Baraka. Baraka Sadiki.
Muli anamtafuta Baraka.
Iende kwa Baraka. Okay, Baraka, now is the show time.
Sasa hapo ona mtu anavyofanya.
Show time.
Baraka.
Baraka. Oh!
Baraka Sadiki namkubali sana kwa sababu pia nilikuwa opponent wake kwenye kumkaba. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali. Mtu wa pili Ladislaus, kwa sababu mimi ni guard, huwa naangalia sana sana magadi wengi, na Ladislaus ni mtu ambaye obvious unani-inspire. Napenda kuangalia game yake anavyocheza, obvious anakuwa ametulia, anavyoipanga team, anavyo attack, you can see anatumia sana akili. Yaani katika magadi Ladislaus, lakini kwenye Bball Kings Baraka pia naye ni mtu ambaye nilikuwa namkubali zaidi. Yeah.
I know kuna vitu vingi sana ambavyo umejifunza kupitia kwenye show today. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo ulikuwa unatamani kuviona and umeviona, lakini pia umeangalia mtazamo wa wachezaji ambao wamepania kinoma noma kutisha kwa mwaka 2019. Sprite Bball Kings TV show ndio ilikuwa hewani sasa hivi. Kila siku naendelea kusoma comment yako wewe ambaye unadondosha comment yako kupitia kurasa yetu ya Facebook ambayo ni www.facebook.com/atv.tv, lakini vipo vizuri vile ambavyo tunaenda kuvitazama kupitia website yetu ambayo ni www.eatv.tv/bball. So kwa today mimi sina vitu vingi sana ambavyo naweza kuzungumza zaidi ya kukwambia kwamba unaweza kudondoka na mimi pia kupitia akaunti yangu ya Instagram @kingshua1, then ni follow huko, michongo mingine iweze kwenda sawa. Sprite Bball Kings, we talk basketball and we play basketball.